Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo, ikipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom ambao wanakuambia tokomeza chabu mtandaoni, kamata simu janja kali na original za Tecnofire kwa shilingi 195,000 na Itel Gado kwa shilingi 95,000 tu katika maduka yote ya Vodacom nchini Tanzania. Vodacom wanakuambia yajayo yanafurahisha, uko tayari? Basi karibu tupate kutazama yaliyojiri katika Kidani Sports hii leo. Asilimia 95 beki mkongwe wakati wa Yanga Kelvin Yondani anabaki Jangwani. Hiyo ni baada ya kufikia mwafaka mzuri na mwenyekiti wa zamani wa timu hiyo Tarimba Abbas katika dau lake la usajili alilolitaka, huku beki wa pembeni Hassani Kessy akikataa dau alilotengewa. Hiyo ikiwa ni siku moja tangu wachezaji hao wafanye kikao kizito na Tarimba ambaye ni mkurugenzi wa utawala na utekelezaji wa kampuni ya SportPesa Tanzania aliyebeba jukumu la kuhakikisha anakamilisha usajili wa mabeki hao. Wachezaji hao hivi karibuni walijiondoa kwenye kikosi cha timu hiyo kilichosafiri kwenda Nairobi, Kenya kucheza na Gor Mahia katika mchezo wa kombe la shirikisho wa Afrika uliochezwa juzi Jumatano na Yanga kufungwa mabao 4-0. Achana na kusambaa kwa picha zao wakidaiwa kutoka kwa kigogo huyo, habari kamili kutoka kwa chanzo cha uhakika ni kuwa katika kikao hicho Yondani alitaka dau la shilingi milioni 90 ambalo lilishuka hadi kufikia shilingi milioni 70, huku akiomba mshahara wake wa kila mwezi uboreshwe kwa kipindi cha miaka miwili atakachosaini katika mkataba huo. Bwana, taarifa inasema kuwa Yondani na Tarimba walifikia mwafaka mzuri kwa kusaini mkataba huo jana baada ya kupatiwa fedha zake za usajili kabla ya kujiunga na kikosi kilichorejea jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa marudio dhidi ya Gor Mahia utakaopigwa Julai 29 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Taarifa zinasema baada ya Yondani kutoka ofisini kwa Tarimba aliingia Kessy ambaye yeye alitumia dakika 45 kuzungumza na Tarimba, na kikubwa aliomba ofa yake kabla ya kuzungumza zaidi. Inasemekana Kessy aliomba apatiwe shilingi milioni 60 ambazo bosi huyo akaomba punguziwe hadi kufikia shilingi milioni 40 ambazo Kessy alikataa na kusema kiasi hicho cha fedha ndio alichopewa msimu uliopita na kuomba apatiwe shilingi milioni 50 ili asaini mkataba huo. Taarifa zilizopo ni kuwa Yanga wamekubali kumalizana na Yondani ambaye tayari ameshapewa kiasi cha fedha, huku Kessy akiwaambia wapo tayari kumpa shilingi milioni 30 na gari, jambo ambalo beki huyo aliona sio sawa. Baada ya kujulishwa hivyo, ikabidi swala lake liwekwe pembeni kwa muda. Alipotafuta Tarimba kuzungumzia hilo, amesema hakuna mazungumzo yoyote ya kiusajili aliyofanya kati ya Kessy na Yondani, na zaidi alifika ofisini kwake kwa ajili ya kumtembelea. Alipotafuta Kessy pia amesema yupo kwenye mazungumzo mazuri na Yanga na kama mambo yakienda vizuri kwa maana ya kutimiza mahitaji yake basi atasaini mkataba mpya. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana na kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.